Mamu, karibu tena ndani ya Mikuki.
Naam. Asante.
Labda kwa faida ya msikilizaji bana, utuambie wafanya lipi na watoka mtaa gani?
Mimi kwa majina mwanzo.
Ndio.
Naam, bila shaka.
Kwa majina naitwa Mariam Said, lakini wengi walipendelea kuniita Malenga Mamu.
Mm. Mhm.
Wao, lakini mamangu alinizaa akaniita Mariam.
Mhm.
Natokea pande za Likoni approved,
Ndio.
Mm.
lakini unaponiona usishtuke.
Mhm.
Always na kama popote pale.
Mhm.
Kokote kambi wase.
Kokote kambi, right.
Kokote kambi.
Aha.
Mm.
Nitabidi tupate la kwanza.
Sasa hapa mna shairi lasema mgokaa faidaze.
Mhm. Naam. Mhm. Yasemaje?
Mogoka faidaze.
Mgokaa faidaze. Kwani ni gani mwilini?
Faidaze. Ehe.
Nawajia mina swali, naomba munijibuni. Wakaya na Waswahili munitoe ujingani. Lanitatiza akili, mwenzenu sina amani. Mgoka faida kwani ni gani mwilini? Ifikapo saa 6 kaka nyumbani hayupo, kwa Mmeru utamkuta hata kama la mkopo. Pesa akizipata kucha kulipa mikopo. Mgoka faida kwa nini gani mwilini? Hasa hasa ni vijana, bila goka hawawezi. Ni heri wale wajana wa zile zama za enzi, wala sio hawa wana waitwao Gen Z. Mgoka faida kwani ni gani mwilini? Umonae kipakiti hakitoki mikononi, ni bora kula tikiti ujaze maji mwilini, mwilio ukae fiti kuliko kula majani. Mgoka faida kwa nini gani mwilini? Siku hizi kina mama nao pia wachamani, kwa Wameru wasimama kufunga ndefu foleni. Tatuleana ni vyema kama wamo migokani. Mgoka faida kwa nini gani mwilini? Wale walao migoka siwaoni milinuru, sura zimewanyoka nazo tadhani kunguru, mishipa imewatoka kwa kukosa mwili huru. Mgoka faida kwa nini gani mwilini? Kwa walaji samahani, sije nikasirikia, nimesema kautani, sije mukanizukia. Naomba jibu nipeni, mamu nipate kujua. Mgoka faida kwa nini gani mwilini? Shukrani.
Ah.
Safi. Mm.
Kongole bwana. Kongole, kongole, kongole kwa shairi hilo. Maana hivi sasa ni janga ambalo La tu affect sote yani mitaani.
Sana sana sana.
Na napenda ni hiyo aspect kwa umeleta pia. Siku hizi wamama pia achi nyuma bro.
Bro, kuna madera ya sare. Sare bro. Unafikiria ni kama watu wanakwenda shughulini hivi. Lakini ukija ukitamaki ni kumbe ni chama cha Mogox.
Ndio. Bwana, bwana.
Wallahi.
Kwa hivyo yani tuzidi kutumia ushairi wetu pia ni kuangazia yale ambayo yanatokea mitaani kwetu.
Naam, naam.
Unaona kama venye umefanya wewe. Kwa hivyo yani ulilitunga mwenyewe yani.
Hili nilitunga mwenyewe.
Na nimependa hiyo kauli ya mwisho pia nimwambia jamaa yani msichukulie serious mkanzukia mimi.
Mkanizukia.
Wanasema don't shoot the messenger.
Exactly.
Mtume hauawi.
Auawi, auawi bwana.
Mtumwa hauawi.
Mtumwa hauawi, mtumwa hauawi kabisa. Manake kimekuwa kwa kitu kizito sana. Nafikiri ujumbe huu unafaa kufika zaidi mashinani. Manake ukisikia unaambiwa bwana kuleni hata watermelon bwana.
Ndio. Kule ni matunda bwana.
Kinge siha mwilini.
Kuna mshororo umenichekesha hapo.
Naam.
Sema bana ni sura zimerudi kama za kunguru. Vijishipa vimewatoka.
Mishipa imewatoka. Wewe usione mtu akitafuna yani kama yuko kazi fulani. Very serious.
Ni kama kuna hasira ni da, yani faida yake iko wapi mwilini?
Jasho latoka.
Jamani, tujiangalie na tujipende.
Tujiangalie na tujipende kweli.
Maana pia ni hela ambayo twatupa pale. Maana siku zote unaambiwa haiwezi enda peke yake. Lazima sijui wa supplement na matuzi.
Lazima iwe na tools.
Kuna wanjugu, kuna wa energy drink,
Kuna watangawizi.
watangawizi. Hiyo nasikia leo.
Nasikia siku hizi kuna mpaka wa mosquito coil.
Mosquito.
Mosquito coil, exactly. Nilisikia ile dawa ya mbu ile kuzunguka ile.
Jamani.
Jamaa yukata vipande vipande.
Tujipende, tujipende tafadhalini bwana. Na yale mamu fundi.
Mamu fundi.
Asante.
Mikuki.
Mikuki ya maneno bwana.
Right.
Hiyo yani imekuwa kama unajua kuna wale macupid wale wa kurusha arrows ama mikuki.
Naam.
Sasa hiyo imehisi kama hiyo yani.
Wafumaji wale.
Wafumaji. Mamu ndio mtu akuwe mshairi bora zaidi yani.
Naam. Mhm.
Lazima either anasoma vitabu ama anasikiliza washairi wengine. Sasa sijui lako ni lipi? Unajiongeza vipi vipi yani wewe kama mshairi?
Mimi kama mshairi mwanzo huwaga nasema bado sijawa malenga, bado naungaunga.
Okay.
Mimi napenda sana kusoma vitabu.
Ndio.
Alafu napenda sana kufuatilia wale ambao najua huyu amenizidi, namweka zaidi karibu, najua kuna kitu sitokosa pale.
Ndio.
Sasa we, mimi nikijua we umenizidi, nitakuganda.
Naam.
Au sio? Inafaa hivyo. Unajua kuna wengine wanaweka gundu nini, anasema labda ashaenda, labda yajifanya nini, lakini hiyo mentality ya kuwa labda kama kuna mtu ako na tajriba zaidi unamweka karibu, yani ni njia rahisi sana ya kukua.
Naam. Mhm. Unapata kusoma kwa karibu zaidi.
Ndio.
Na labda mi katika umesema pia unapenda kusoma sana vitabu. Labda ni kitabu kipi zaidi ambacho kwamba unakipenda zaidi? Yani katika vitabu vyote kile ambacho kwamba.
Ama your most recent read, yani umesoma kitabu gani hivi karibuni?
Naam.
Kitabu ambacho nimependa, yani nimekisoma, ambacho pia kimenipa ile hari na motivation ya ushairi.
Naam, naam.
Kuna kitabu nilikisoma chaitwa Ambari.
Ambari.
Ambari. Yaani ulisoma kitabu kikakupa hari na hariri ambacho kwamba kitabu chenyewe ni Ambari,
Cha Ambari.
Ambari.
ambacho kwamba kimekupa nguvu ya wewe mwenye kuweza kukariri.
Ya mimi mwenyewe Ambari ndo ilifanya ni, yani ile kuniongoza kujua kuwa kwenye ushairi kuna vina, kuna mishororo, kuna zile mizani huwa ziko hivi.
Naam. Naam, mishororo ndio. Bahari zile.
Ni ile Ambari.
Oh, Ambari.
Maridadi kabisa yani. Na labda support nyumbani inakaa vipi? Unajua kuna wale ambao ukisema labda mimi nataka kufanya sanaa, kuna wale watapokelewa vizuri.
Naam.
Kuna wale wanaambia soma kwanza.
Soma kwanza.
Support ya nyumbani, mamangu ni mtu wa kwanza ambaye alikuwa yuani support, mamangu na babangu pia.
Yeah.
Mhm.
Hongera kwao popote walipo, ambaye nawapenda sana. Kwa sababu wao ndo watu ambao wamenipa ile motivation pia ya
All right.
Yeah.
kuwa kama mama yuataka, mbona nisifanye bidii?
All right.
Kama mamangu mwenyewe yuani support. Hata yale, yani yale maneno ya watu, si wajua kuna lazima katika watu 10 kuna yule mmoja ambaye atakuregesha nyuma. Sasa ile kama mamangu yuaniamini, mbona mimi sijiamini?
Mbona usijiamini wewe bwana?
Mbona usijiamini?
Support ya nyumbani napenda wanani support.
Na Na labda miongoni mwa changamoto ambazo kwamba umekuwa ukipitia, miongoni mwa changamoto ambazo kwamba mara nyingi umekuwa ukipitia ni changamoto gani?
Changamoto katika ushairi.
Changamoto katika ushairi na pia katika swala linalofungamana na sanaa ambayo kwamba uko nayo, aidha ni changamoto kutoka kwa jamii, aidha ni changamoto ya wewe mwenyewe binafsi.
Changamoto ambayo mimi mwenyewe binafsi, kuna mtu, yani sitosema si, kuna baadhi ya watu atakuita mahali event.
Ndio.
Mariam nakuhitaji mahali fulani. Lakini sasa jua ita ninio mutaelewana kivingine, alafu ukifika pale mtu yakugeuzia, alafu ukiangalia sasa mimi ni mpole.
Ndio. So anachukulia advantage.
Nachukulia ile saa, sawa. As no long as nikitoka hapo yani sasa huwa mpaka ibidi nawasilisha kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Hata ile mambo ya pesa pia huwa sinayo. Ni ile kitu wewe wanitaka mali naja bure, lakini sasa ujue sasa hapo kuna nauli huwa yanikula.
Kuna expenses kibao.
Expenses.
Huwa ni mimi mwenyewe. Sasa watu wananichukulia hivyo.
Sasa labda ile ambayo tutakupatia wasia ni kama kaka zako wakubwa. Katika kila function, iwe ni warsha, iwe ni nini, yani as long as kuna makubaliano, hakikisha mko na kitu ambacho mmeandika chini. Hakikisha kuna mkataba. Unajua mtu ukitajiwa saa zingine mkataba, labda unaona kuna processes nyingi, sijui lazima wakili. La hasha. Yani ile ndio ifahamike kuwa mkataba mbele ya sheria inakuwaga ni jina lako, jina lake yule mtu ambaye mnaingiliana makubaliano. Kwa hiyo karatasi isemeke, yani labda mimi Mariam naenda kuperform warsha fulani ya huyu mtu, tarehe ni fulani, kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi, kima cha hela ni hiki, na kitu ambacho mimi naenda fanya ni hiki, unaona. Na kama kuna witnesses hapo ama mashahidi, either rafiki yako, rafiki yake, unaona, hakikisha yani uko na kitu, yani akikugeuzia tu unaweza kiwasilisha kotini, unaona. Yani hiyo ni haki yako kama msanii. Saa zingine word of mouth, yani si kila mtu ambaye anakuwaga ni mkweli.
Kweli.
Si kila mtu anakuwaga ni mkweli bwana. Na huwa inaponza wengi, maana tunapenda tunachofanya. Wale ambao ni tunafikiria hela ni kidogo, lakini lazima pia itufacilitate, maana hatufanyi bure. Na labda mamu ungekuwa na nafasi ya kuongelesha mdogo wewe sasa, like the younger you, the younger you ambaye ndo labda anaanza ushairi form 1 ama labda ndo amemaliza tayari kidato cha 4, ungemwambia lipi ambalo unajua saizi?
Saizi cha kumshauri ni kuwa asikate tamaa.
Asikate tamaa.
Kitu kama kipo ndani ya ninio, ndani ya roho, kitu ambacho wataka kufanya na wajua nina uhakika hiki naweza fanya, we fanya.
Ndio.
Hata kama bado uko chini, ipo siku ambayo utajiona na wewe utaamka.
Yeah.
Nimeanzia chini. Sikujua Swahilipot nitafika lini, sikuwahi jua nitajulikana. Nikianza sikuwahi jua kuwa kuna mahali nitafika, kuna watu watanihitaji.
Yeah.
Ningekata tamaa pale chini, nisingekuwa hapa.
Kweli kweli. Wazidi kujipatia moyo bwana. Safari hata kama iko na mawimbi yake, lakini hivyo hivyo.
Kabisa.
Asante sana bana. Mamu. Kama vipi yani sojua mbili huwa hazitoshi. Tupate dozi nyingine. Najua umetuandalia mengi na kuna wale ambao tunafurahi kusikia sauti, kusikia talanta. Maana talanta iko bwana. Tungependa ni utubariki na shairi lingine.
Shairi lingine. Kuna shairi hapa, japokuwa nilitunga na mwenzangu, lakini ningependa kuliwasilisha.
Naam.
Lasema chaguo langu ni yeye.
Chaguo lako ni yeye.
Langu ni yeye. Natangaza hadharani, musikie walimwengu, kanija mtimani, huyu sasa ni wa kwangu, mwingine simtamani, nishampa moyo wangu, chaguo langu ni yeye, wengine muwe pembeni. Yeye ndo langu chaguo, nimeridhika mwenyewe, za moyo wangu funguo, nishampa na mjue, kwake naweka kituo, liwalo jamaa na liwe, Chaguo langu ni yeye, wengine muwe pembeni. Anayajua mahaba, kwake najihisi kinda, shingo hawezi nikaba, kimkosea na wanda, furaha siwezi fuba, kinuna anipa denda. Chaguo langu ni yeye, wengine muwe pembeni. Sijarogwa mi mwenzenu, bali ni mapenzi tu.
Ah!
Chuki na maneno yenu hayanivunji miguu.
Jamani.
Hafanani na wa kwenu, huyu ni wa kwangu tu. Chaguo langu ni yeye, wengine muwe pembeni. Majina anayonipa sijawahi kusikia, habibu wangu msupa, Jamilati maridhiwa. Naanzaje kutonenepa, na kwake nafurahia. Chaguo langu ni yeye, wengine muwe pembeni. Nitake nini abane, unipa bila kuzusha, anidekeza ninene, jamwana nina wapasha. Ni vipi sasa ninune, ye kwa anavyo ni mikosha. Chaguo langu ni yeye, wengine muwe pembeni. Nimesema kwa uwazi, nadhani nimesikika. Tushaenda kwa wazazi, tunazo zao baraka. Hata mkavunja nazi, huba halitopinduka. Chaguo langu ni yeye, wengine muwe pembeni.
Wengine pembeni. Ah!
Ah!
Yo!
Ah!
Ah!
Imekosekaniwa biti tu wallahi.
E bwana. Maridadi, maridadi. Yani kidogo niulize, kwani Malenga haandiki mahabati? Kumbe yani ndo inaitwa saving the best for last.
Ulikuwa unataka kuuliza vipi, mbona hugusi mapenzi?
Na ni juzi juzi tu alikuwa ametokea kwa WhatsApp, yani japo kidogo, yani tulisikia mwanadada unalia mapenzi, lakini ndo kawaida bana, tunasema that is the greatest inspiration.
Naam.
Nimeona vijana wangu ndani ya production room pale, yani wamebambika mbaya.
Wamebambika mbaya.
Kijana JK Rhymes na Hamso, yani walikuwa wanasonga tu yani na beat. Inafurahisha tena zaidi bana.
Inaburudisha.
Kwa hivyo msikilizaji, kama umependa kile ambacho umesikia, unaweza ukamfuata mwanadada yani katika social media platforms ambaye anaenda kutupatia yani.
Naam.
Mamu anakupata wapi?
Mimi ukinitaka pale TikTok, nifuate kwenye ukurasa wangu wa jina, natumia Mariam Said hivyo hivyo.
Ndio.
Ukija Facebook kule kidogo ndo nimeingia windini, hapo utanipata na Mariam Balvir.
Malvin, Balvir.
Mariam Balvir.
Watakanimeze ulimi.
Mariam Balvir. Nimepata.
Sasa labda yani ukizidi kuzidi yani wanasema for branding purposes ni vizuri yani jina moja liwe kila mahali. Unaona? Lakini yani pole pole tunasema hatua yani za pole pole. Kila kuchao unaangalia ni vipi unajizidisha. Maana kuna fana amesikiza Mariam Said, kuna fana ameshika Malenga Mamu, alafu sasa kuna Balvir hapa hivi.
Alright. Naam. Naam. Bafuni pembeni.
Bafuni pembeni yani kama mali twafaa tukae sisi wengine. Twafaa tulie huko huko pembeni. Unaona bana, kwa kunukuu tu shairi letu la leo.
Sehemu yetu ni pembeni.
Sehemu yetu ni pembeni bana. Sisi ni kusema asante sana, kutoa shukrani za dhati kwa kuitika mwito kuja ndani ya Mikuki.
Naam. Naam.
Asante pia kwa mimi.